FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Mtazamaji wa ratiba zetu, kwa mara tena mjambo na karibu katika ukurasa wa leo, tukiwa Septemba 5, 2025, tunakutangazia toka mashariki mwa DRC, South Kivu. Natasha Mingo Andrea ni mtangazaji. Tuanze habari hizi na habari za kijamii. Watetezi wa haki za wanawake katika eneo la Walungu wanaonya juu ya kuongezeka kwa unyanyasaji wa kijinsia katika eneo hili la Kivu Kusini na kutoa wito kwa mamlaka kuchukua hatua za kuwaadhibu wahusika wa mila hii. Habari hii imetolewa na wenzetu kutoka Le Souverain Libre kufuatia mahojiano na waigizaji wa kijamii katika eneo la Walungu. Kulingana na vyanzo vya ndani, eneo la Walungu linakabiliwa na kuzuka kwa kutisha kwa unyanyasaji wa kijinsia na kingono. Waliongeza kuwa kisa kibaya zaidi kimetokea katika kijiji cha Mwirama katika kikundi cha Kaniola ambapo mganga alimdhulumu binti mkwe wake. Mwishowe alimdanganya mwanaye mwenyewe kwa kumwambia kwamba mke wake hangeweza kupata watoto bila matibabu maalum ambayo inapaswa amfanyie. Mnamo Jumapili Agosti 31, 2025 saa 6 za usiku, baba huyo alimchukua msichana huyo kutoka kitandani kwake kwa idhini ya mumewe kwa kisingizio cha madai hayo ya matibabu. Alichukuliwa na familia yake, alilazwa akili, kubakwa na kutupwa msituni. Mwasiriwa kwa sasa amelazwa hospitalini, hali yake ya kimwili na kisaikolojia si shwari, chanzo chetu kinaeleza. Kisa kingine kimetokea katika kijiji jirani cha Murinankuba katika kikundi cha Izege ambapo mzee wa miaka 60 alimnyanyasa mara kwa mara msichana mwenye umri wa miaka 15 aliyekuwa na ulemavu wa akili hata kumpa ujauzito. Mwanamume huyo alichukua fursa ya ulemavu wake kumvuta msichana huyo nyumbani kwake kwa kutoa maziwa ya ng'ombe yake. Kulingana na watetezi wa haki za wanawake, mlipuko huu unahusishwa moja kwa moja na kutokuwepo kwa taasisi za mahakama ambayo inaruhusu wahusika kwenda bila kuadhibiwa kabisa. Kwa ufupi, wanaomba ushiriki wa mamlaka katika mahali ili kukomesha vitendo hivi vinavyosumbua wananchi wenye amani. Elimu. Siku chache baada ya kuanza kwa mwaka wa shule, siku ya Jumatatu Septemba 1, 2025, chama cha walimu nchini Kongo SYENCO tawi la Walikale kimetoka kutangaza mgomo kavu tangu Alhamisi Septemba 4, 2025. Hii ni kutokana na kutolipwa malimbikizo ya mishahara yao tangu Januari 2025. Taarifa hii imethibitishwa na chama hiki katika mahojiano na wenzetu Actualite Septemba 5 Ijumaa hii. Kulingana na chanzo chetu cha Walikale katika jimbo la elimu la Kivu Kaskazini tatu, shule zilianza tena shughuli zao Jumatatu iliyopita kwa mujibu wa kalenda ya shule ya kitaifa. Lakini siku 4 tu baada ya kurudi, walimu wanachukua hatua. SYENCO kupitia katibu wake mkuu anakemea kushindwa kuzingatia madai yao ya mishahara na kufanya marejesho hayo kuwa na masharti. Walimu wakiwa madarasani wanaombwa walipe karo zao kikamilifu. Wakati huo huo, wazazi wana wasiwasi kuhusu wakati ujao wa watoto wao. Wanaamini hawapaswi kulipa gharama ya mvutano uliopo kati ya serikali ya Kongo na walimu, na wanataka suluhu la haraka na la amani ili kunusuru mwaka wa shule, chanzo chetu kilieleza. Kwa upande wao, wanafunzi japo wapo shuleni wanajikuta wakiachwa bila walimu. Wakiwa wamechoka kusubiri, wengi wao wanapendelea kwenda nyumbani. Mwaka unapoanza katika hali hii, tunaweza kutia shaka utendakazi wake mzuri, analalamika mwanafunzi aliyehojiwa jioni kuelekea nyumbani.
Ikumbukwe kuwa tangu kuanza kwa mgomo huo hadi leo hakuna majibu yoyote ambayo bado yanapokelewa kutoka kwa jimbo la elimu la Kivu Kaskazini ya tatu, chanzo chetu kilisema. Mazingira. Baadhi ya wanafunzi wamejeruhiwa katika kuporomoka kwa darasa katika shule iliyopo eneo la Mosala, manispaa ya Kadutu. Tukio hili limetokea majira ya asubuhi Jumaa Septemba 5, 2025. Kiongozi wa kitongoji cha Mosala amethibitisha. Patrick Lubala anasema kusikitishwa na ukweli kwamba haya yametokea wakati wanafunzi walikuwa wakisoma darasani. Darasa lao lilikuwa na nyufa ambayo ilitarajiwa kuzuia mbaya zaidi. Hata hivyo, anasisitiza kuwa wanafunzi waliojeruhiwa walihamishiwa katika kituo cha afya kilicho karibu kwa ajili ya kupata huduma stahili. Tulipowasiliana na engineer mjenzi wa manyumba mjini Bukavu na mwenyeji wa kipindi cha Carrière des Ingénieurs kwenye RTNC, Isaac Msharamina anatoa mapendekezo kadhaa ambayo yanaweza kusaidia na yanapashwa kuzingatiwa wanapojenga shule. Hii ni pamoja na mambo mengine, kutumia wataalamu waliohitimu katika uwanja wa ujenzi ili kuwawezesha kufanya tafiti na kufuatilia utekelezaji wa miradi yao.
Shauri moja ambayo tunaweza kuwapatia wakaaji wa mji wa Bukavu na wale wote ambao watapenda kufanya makazi ya majenzi ni ya kwamba wanapashwa kwenda na kuwaona wale ambao wanakuwa wa expert, wanaita wadadisi wa mambo, ambao wanakuwa expert mu majenzi, kwa sababu wanajua nini inapashwa kufanyika, nini wanapashwa kufanya ili wapate kufanya maétudes na wajue hii udongo inaweza kuyachukua nafasi fulani ama fulani, inapaswa kuchukua nyumba ya namna gani na namna gani, na pia nao wanajua watu gani wanapaswa kuwatumikisha, na kwa yote wanapaswa pia kujua namna gani watafuatilia makazi ili ifike kumwisho. Unaona kazi ambazo kama vile ya masomo ambayo itakuwa ikikuwa inakuwa na wanafunzi, inakuwa kazi ya nguvu sana. Sasa inalomba watu wote wapate kujitia nafasi moja ili kila mtu apate kupana expertise yake, na wale ambao wanakuwa na kazi ya kufanya hiyo ni wale ambao wanakuwa na dadisi ya mambo wa ingénieur, yani ni kuambia wapate kuwaona wale ambao wanakuwa na expertise mukazi yenye iko qualifiée.
Mazingira. Wadau wa asasi za kiraia wanatetea ulinzi wa mto Ruzizi dhidi ya uharibifu wa mazingira yake na kupokonywa. Wameeleza hayo katika mahojiano nasi Ijumaa Septemba 5, 2025. Kulingana na David Chikuru, watu wenye nia mbaya wanajaribu kugeuza maji ya mto Ruzizi kwa kutupa udongo ndani yake wakitafuta mashamba. Akikabiliwa na hali hii, mwigizaji huyu wa kijamii anatoa wito kwa mamlaka kutekeleza kikomo cha benki cha mita 10 na kuwaadhibu wale waliohusika na uharibifu huu wa asili, alisema.
Viongozi ambao wanaongoza mji wa Bukavu, meya wa mji na kiongozi wa mtaa wa Ibanda, kuangalia namna gani kulinda mto Ruzizi ambao kwa leo inavamiwa na watu ambao wako wanaleta udongo wanatia ndani na pale wanaanza kupanda miti. Ni kusema ni hali ya kupora mto Ruzizi ile inaanza, na kesho tutaona ni manyumba ndiyo zinaanza kujengwa pale huko ngambo ya Cinquantenaire huko Elakati. Tulionaka ujumbe wa watu wanasema wametumwa na serikali ya jimbo kama waheshimia meta 10 ambao tunaita 10 metre de rive, lakini kwa sasa tunaona ile mahali inaendelea na kuvamiwa na viongozi wako wanaona jo kusema kesho itakuwa shida. Mto Ruzizi inakuwa na thamani yake, sababu ile mto inatuma sisi tunapata maji kwenye ziwa Kivu, na ile maji inasaidia watu kwenye nafasi mbalimbali hapa mjini Bukavu, mahali maji haipatikani kwa sasa hivi inaanza kuvamiwa. Tunaomba kabisa kwa sauti kubwa waongozi watusikilize, wafike pale waone hali namna gani inakuwa.
Afya. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mlipuko mpya wa homa ya damu ya Ebola umetangazwa hivi punde katika jimbo la Kasai. Mamlaka za afya zimetangaza kesi 28 zinazowekewa shaka na tayari vifo 15, wakiwemo wanne kati ya wafanyakazi wa afya. Miji ya Bulape na Mweka kaskazini mwa jimbo hilo ndiyo imeathirika zaidi kwa sasa. Sampuli zilizoshambuliwa katika Taasisi ya Kitaifa ya Utafiti wa Tiba ya Viumbe Mjini Kinshasa zinathibitisha kuwepo kwa aina ya Zaire ambayo ni hatari zaidi, ambayo tayari inajulikana katika historia ya nchi hiyo. Ikikabiliwa na tishio hili, timu ya kukabiliana na haraka imetumwa katika eneo hilo kwa msaada kutoka kwa Shirika la Afya Duniani. Wataalamu wa magonjwa, wataalamu wa kudhibiti maambukizi, mafundi wa maabara na wafanyakazi wa afya wanahamasishwa ili kudhibiti kuenea kwa virusi. Kwa sasa DRC ina dozi 2,000 za chanjo ya Ebola yenye ufanisi dhidi ya aina za Zaire pamoja na hifadhi ya matibabu. Dozi zitahamasishiwa Kasai katika siku zijazo ili kulinda kesi za mawasiliano na wafanyakazi wa afya. Kwa kifupi, kila kuibuka tena kwa virusi ni ukumbusho wa jinsi umakini muhimu unabaki katika nchi ambayo changamoto nyingi za kiafya zinasalia. Tutamatishe na habari za soka. Kocha wa DRC Sebastien Desabre aliwahimiza wachezaji wake kushinda mechi yao dhidi ya Sudan Kusini ili kuimarisha nafasi yao kama vinara wa kundi B na kufuzu kwa Kombe la Dunia la 2026. Rufaa yake ilikuja wakati wa mkutano na waandishi wa habari kabla ya mechi iliyofanyika Alhamisi Septemba 4 huko Juba, mji mkuu wa Sudani Kusini. DRC imekaribisha mechi hii ikiwa na hamu ya kushinda ili kuimarisha nafasi yake, Sebastien Desabre alisema katika mkutano na waandishi wa habari. Kocha huyo wa Ufaransa alikariri kwamba bado kuna mechi nne za kucheza katika msururu ulioanza miaka 2 iliyopita. Katika hatua hii ya mchujo, anawataka wachezaji wake kukaa makini na kujipanga vilivyo kwa ajili ya mechi ya Ijumaa hii. Tutacheza ili tujaribu kushinda hapa, ingawa tutajua haitakuwa rahisi. Tuliifunga timu hii ya Kinshasa bao 1-0. Ni timu ya mapambano iliyojipanga vyema uwanjani. Tutajitolea kilicho bora zaidi. Tafadhali wafuasi wetu, na kujaribu kukusanya pointi ambazo zitatuleta karibu na lengo letu la mwisho, aliongeza kwa Redio Okapi. Ni hayo tumekuandalia kwa siku ya leo Septemba 5, 2025. Asante kutukopa jicho na sikio mwanzo hadi tamati. Zidi kubaki mwaminifu kwa ratiba zetu. Mungu atubariki sote. Kwaherini.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.